Mechi ya mkondo wa kwanza kuisaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga dhidi ya CBE, Yanga ameibuka na ushindi wa goli 1-0, huku mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown Media HANS Raphael akidai huo ushindi ni ushindi mwembamba na Yanga walistahili kushinda magoli 6 hii leo, baada ya Yanga kupata ushindi mwembamba ugenini dhidi ya CBE ya Ethiopia. Mchambuzi wa mpira wa Crown Media HANS Raphael ametoa maoni yake kwa kile alichokiona. HANS Raphael yeye ameweza kuandika hivi: kuna muda unaweza kumlaumu DUBE, ila ukiwaza zaidi unagundua AZIZI KI amekosa magoli ya wazi. Ukitaka kumlaumu AZIZI KI unakumbuka Max amepoteza nafasi za wazi. Ukitaka kusema Max unagundua CHAMA kapoteza goli la wazi. Ukitaka kumzungumzia mfumo unagundua hakuna umuhimu kwa sababu Yanga hawakuwa na ufanisi mbele ya goli. HANS ameandika kwenye Instagram yake. HANS ameshangaa kuona wachezaji tegemezi wa Yanga kushindwa kuwa wakatili mbele ya lango la CBE kwa kupoteza nafasi nyingi. HANS anaamini Yanga walipaswa kufunga si chini ya goli 6 kwenye mchezo huo kutokana na idadi ya nafasi walizotengeneza na kupoteza easy. Leo Yanga walitakiwa kushinda goli 6, ameandika HANS Raphael. HANS ameongeza kwa kusema kuwa kocha wa Yanga Gamondi alifanya kila kitu kwenye mchezo huo, hasa kwenye mpango wake wa mchezo huo. Leo Gamondi amefanya kila kitu kwa usahihi, ikiwemo game plan yake kuingia na back 3, ila wachezaji wake wamemwangusha sana. HANS Raphael ameweza kuandika hivyo, lakini yote ya yote CBE 0 Yanga 1, goli la Prince DUBE. Yanga wanapata na faida ya goli la ugenini wanapoelekea kwenye mchezo wa marudiano Zanzibar, kwenye mchezo wa hatua ya pili ya kuwania tiketi ya kusaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. HANS Raphael yeye anasema Yanga walistahili kushinda leo hii, sio chini ya magoli 6.